Leo tumesafiri kilomita 75 kutoka Mafinga hadi kuja kwenye halmashauri ya manispaa Iringa. Ni mji pekee ambao unaongoza kwa usafi Tanzania. Mwaka huu umekamata nafasi ya kwanza. Hii ni wilaya pia ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Richard Kasesela, lakini pia ni mkoa pia ambao unaongozwa na Ally Hapi. Yeye ambaye hivi amempokea hivi mkuu wa mkoa ambaye alipita hivi akafahamika kama Bi Amina Masenza. Leo tupo hapa makao makuu ya Lipuli, Wanapa Luhengo na Lunoge Lweki. Ishu kubwa ambayo imetuleta Hits21 siku ya leo ni kuweza kuungana hivi na Watanzania ambao wamejitolea kutoa msaada kwenye kile ambacho wamekipata katika mihangaiko yao ya kila siku. Leo we Mtanzania na ukaribisha uweze kuungana na Hits21 live, tutakuletea matukio mazima ya kile ambacho kitatokea kwenye hii hafla ya kuweza kupeleka misaada kwa wale watoto ambao wasiojiweza katika kituo cha nyumbani hali ambacho kinapatikana maeneo ya Lolesi. Mimi nitakaye kusogezea matukio anaitwa Jago Lee, behind the camera nipo na mchizi anaitwa Jay. Ungana na sisi, hii ni Hits21.
Kwa sababu wahusika wenyewe wapo, naomba kutuelezea kuhusu shughuli ambazo zinafanyika ndani ya jengo hili.
Fanya kazi katika sehemu hii upande wa mazoezi gym. Na kila mtoto unavyomuona hapa, kila mtoto na mazoezi yake. Kila mtu ana mazoezi na kila mtoto ana muda wa kufanya mazoezi. Na pia tunaanza mazoezi kuanzia saa 4 wanaingia hapa. Wakishafika hapa, cha kwanza kabisa wanatangulia kunywa maziwa kwa sababu hatuwezi kujua nyumbani labda wanaweza kawa hajatangulia kunywa chochote. Kwa hiyo wanatangulia wanakunywa maziwa nusu saa, alafu baada ya hapo saa 4:30 wanaanza mazoezi ambao wanaenda darasani. Kwa ambao wanabaki hapa ni wale watoto ambao bado wanaendelea kujifunza kwa ajili ya kwenda darasani, kuendelea na masomo, lakini wanaanza kwanza wale ambao wanaenda darasani. Na baada ya hapo saa 6:30 tunaanza kwa ajili ya chakula watoto ambao wenye shida ya kumeza. Na kuna watoto wengine wana ulemavu pia wa kumeza chakula, kutafuna, kula haraka haraka hawawezi. Kwa hiyo tunaanza saa 6:30 mpaka saa 7.
Nyuma yangu hao wote ni wadau. Hawa ndio wamesababisha hivi kuweza kuja hapa ili kuweza kutembelea nyumba Ali. Hii ni sehemu pekee ambayo wanaishi watu walemavu na watu yatima na watu wenye mahitaji muhimu katika jamii. Huyu jamaa anaitwa Ize Martin. Yeye ni mmoja kati ya watu ambaye kaunda hiki kitu kuweza kutokea. Labda tuweze kujua mambo mengi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho kinatokea. Wazo la hiki kitu hivi kuweza kutokea lilitokana na kitu gani?
Mi hapa ni mara yangu ya pili kuja hapa. Mara ya kwanza nilikuja kwenye birthday ya Nathan. Zoe nilivyokuja nilivyoona changamoto ya hapa watoto jinsi walivyo, kwa sababu birthday ya Nathan tulikuwa watu watano tu. Hata kwenye hao watu watano tulikuja hapa kwenye birthday ya Nathan hakuna hata mmoja alikuwepo. Kwa hiyo nikasema mimi nitakusanya watu wengine kwa nguvu yangu, nitawaleta hapa ili waangalie watoto wanaishi kwenye maisha gani, ili na wao najua hapa wapo ambao wataovutika watakuja tena kwa programu zao. Kwa hiyo ni nguvu yangu ya kwanza. Pia nimefanya giving back to sociaty. Unajua hii ni kitu cha sociaty, cha jamii, sio kitu cha ubinafsi. Mimi nimekuwa kama ni mwakilishi tu, sio owner, sio CEO wa hii project. Hii ni kila mtu ni CEO. Sababu ukiangalia hivi vitu vilivyokuwepo hapa, sio mimi ndio nimenunua vyote. Kuna watu wamenunua wa Iringa hapa hapa na kuna watu wa nje hapo Iringa. Kuna mtu ametoka Mbeya umemwona ni mbali, amekuja kushora hapa, amekuja kutoa chochote, au sio? Kuna wa Dar es Salaam waliochangia, kuna wa Moshi, wapo mbali lakini wamechangia, wameona ni kitu kikubwa kwa jamii, au sio? Na ni kitu kizuri kwa waliokuwa hapa, wameona ni vitu gani ambavyo vinaendelea kuhitajika. Kwa hiyo ni vizuri tuka join pamoja, tukawa tunaandaa, labda tuseme sasa hivi wanaenda likizo, wakirudi mwezi wa pili, hawa kuna wanafunzi, tusifanye tena kuwaletea sukari, kuwaletea sabuni, sijui nini, tuwaletee madaftari, peni, penseli, au sio? Go back to school. Sasa wanakuja wanasoma tena baada ya mwezi wa pili. Tufanyeni hiyo program, tuwaleteni madaftari. Ndio maana hata mimi nikasemaje, usinipe hela yako, njoo na chochote ambacho unakiona kinastahili kupewa hao watoto, au sio? Kwa sababu sasa hivi wanaenda manyumbani, hatuwezi tukaleta madaftari sasa hivi. Sasa hivi tuwaletee vitu ambavyo watakunywa, wataenjoy. Then wakiwa wanarudi shuleni mwezi wa pili, tufanye project ambao tutawaletea peni, penseli. Sababu naona wengi wamekuwepo hapa na wengi sana wapo kwenye hisia kubwa sana. Sababu najua ni wengi sana wana spend a lot of money without any good reason. Lakini wakitoa hiki kidogo kwa mwaka, sababu tuseme labda tunatoa mwisho wa mwaka, tunatoa na wanaporudi shuleni, au sio hivyo, mwezi wa pili. Ni kitu kidogo sana.
Yaani tu by emergency kwa kila mmoja wetu hapa akitoa 10,000 tunanunua madaftari pamoja na peni na penseli, tutakuwa tumeokoa. Kwa hiyo ni kitu kizuri tukifanya kitu kama hiko.
Matukio gani ya msingi ambayo hivi alikuvutia ulivyokuja awali yakakusababisha hivi uweze kuandaa hiki kitu?
Cha kwanza kuona kuwa kwanza walimu wana moyo mmoja mkubwa sana, wana uvumilivu mmoja mkubwa sana. Fanya research wewe ulivyokuwa unasoma shule ya shule tu za kawaida, na wewe unasoma una akili zako timamu, lakini mwalimu sometime alikuwa ukimuuliza swali anaona unamsumbua, au sio? Lakini hapo umeona kuna watoto wanaandika kwa kutumia miguu. Fikiria wewe mwalimu ana uvumilivu gani mpaka mtoto anaandika hivyo. Kuna watoto hapa hawatembei, maisha yao ni kubebwa tu, na watu bado wanahasu nao. Na mbaya zaidi, nzuri zaidi, walimu wenyewe waangalie, ni wadada tu, ni wale wale ambao wanaweza wakasema sijui nitupie nguo zangu niende club, ya nini waste time hapo, au sio? Lakini wamejitolea kuwafundisha watoto. Kwa hiyo sisi tunavyokuja kama hivi, tunawapa mioyo, wana enjoy mioyoni mwao, watoto wanafurahi kama hivi, au sio? Kwa hiyo tuendelee kuja, au sio? Tuendeleeni kuja ili tuwazidi kuwapa nguvu hapa.
Hizo ameongea vizuri, lakini tungeomba labda walimu wangetuambia wao wanahitaji nini ili tujue kama tunaweza tukawasaidia, kama ni kikubwa au kwa kichache ambacho tutakuwa nacho kama grupu tutaunga. Kwa kutoa ni moyo, kwa atakayejisikia kutoa atatoa, kwa kichache ambacho tutakipata tutakuja kuwawakilishia na nyinyi mtaongezea kingine, au kama kuna watu wataongezeka au kama kitatosha itakuwa ni vizuri zaidi. Ila Mungu awabariki, muwe na uvumilivu huo huo. Katika maisha kuna historia nyingi na vitu vingi ambavyo vinamkuta mwanadamu, ila ni Mungu tu. Mungu atie nguvu, awape imani, kwa sababu na nyinyi huenda mna watoto au kuna familia zenu zina watoto, lakini mnalea watoto ambao sio wa kwenu, mnawapenda, mnawaonesha upendo, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Isa alivyoniambia habari za kuja kuona watoto, nikamuuliza kuna watoto wa miaka mingapi? Akaniambia kuna watoto wa miaka kuanzia 6 mpaka 4 mpaka 14. Ya, nikamwambia basi, kwa sababu nikaa nimewaza, nikajua wengi tutatoa, kwa sababu kuna kuleta vitu vingi ni kila mtu anachojisikia kutoa. Nikaamua ninunue sabuni tu kama kwa ajili ya kufulia nguo, lakini vile vile naomba box ile. Counter book, kuna madaftari, kuna peni box moja, kuna penseli na nimenunua muda kidogo kwa sina kumbukumbu vizuri, ila iko ni baadhi ya vitu ambavyo mimi navikumbuka. Kuna miswaki pia, kuna dawa za mswaki, kuna peni box 2, kuna penseli, kuna counter, kuna madaftari. Mimi nikawaza kwa kufikiria mwezi wa kwanza, nikajua ni wanafunzi inatakiwa waende shule na sabuni watafulia nguo za shule. Kwa kuweza kuleta nguo nilishindwa, ila naomba nitaahidi, kwa sababu sikuweza kujua watoto ni wapoje, ndo kama hivi nimekuja sijui ni wapoje na sasa wanasoma shule gani hivyo. Labda kwa kupitia hili, kwa sababu tumekuja tumejua, nyinyi mtatuambia mna mapungufu gani ambao sisi tunaweza tukawasaidieni. Mungu awabariki sana.
Nasi. Huyu jamaa ni moja kati ya watu ambao ana vipaji vingi sana. Yeye mwenyewe anatangaza, yeye mwenyewe anaimba, lakini pia mwenyewe ni msanii. Pia ni mfanyabiashara mkubwa sana na mbunifu wa mavazi. Leo ameweza kufika hapa Nyumba Alive kwa ajili ya kuweza kuungana hivi na Tanzania katika kurudisha kwenye jamii kwenye kile kidogo ambacho wamekipata. Labda tuweze kujua ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kufika hapa.
Cha kwanza ujue si ni binadamu, au sio? Kwa hiyo jambo lolote ambalo linakuwa linatokea, na ndio maana hata Ize Martin wakati ananicheki nikasema ni lazima nifike nije ni support, kwa sababu tunaishi wengine tunajisahau, unajua tuna spend hela nyingi kwenye vitu vingine visivyokuwa vya msingi. Kama hapa sasa hivi tumepita na watu wengine ambao tumekuja nao, nafikiri na wao pia kuna kitu wamekipata. Kwa hiyo ina maana sio mwanzo tu wa kuja hapa, ina maana ni kila siku tunaweza tukawa tunatembelea, kwa sababu tuko maeneo ya karibu Kihesa, wengine wako mitaa ya karibu. Kwa hiyo ina maana hapa panakuwa kama nyumbani, kwa sababu kuna wengine tulikuwa labda hatujui, sasa hivi ndo tumekuja kujua. Kwa hiyo hapa patakuwa paka kama nyumbani, yani kila siku tutakuwa tunakuja. Watu wengi tunaishi tunajisahau sana.
Matukio kama hivi yamekuwa ni machache sana hivi kutokea kwenye jamii. Hivyo na hususan kwenye watu wenye majina makubwa kama nyinyi. Hivyo nahisi ni kitu gani ambacho kinapelekea kuweza kujisahau hivi kiasi hiki?
Saa zingine inawezekana mtu kuna labda yuko busy na vitu vyake ambavyo anavifanya, Let's say kama wengine unakuta labda show ziko nyingi, unakuta uishi hapa, show zinakuwa nyingi weekend. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinabana, lakini na pia kuna ile kushirikishwa labda kwenye vitu kama hizi, kwa sababu kuna ndio maana kama sasa hivi watu wamejifunza. Yaani tumekuja hapa limekuwa kama somo, kama darasa. Kwa hiyo ingawa twaga tunatembelea vituo vingine, let's say labda watoto yatima, lakini kuna vituo kama hivi hatujawahi kufika. Si kama umeelewa. Kwa hiyo kuna vitu tunazidi kujifunza, na ndio maana nikwambia hapa watu wengi wamepata somo na watakuwa wanarudi mara nyingi. Mimi mwenyewe pia nitakuwa mmoja wapo, patakuwa kama home, kwa hiyo nitakuwa nakuja kushinda hapa muda mwingi. Kwa hiyo Teddy, wewe unaniandalia tu misosi mingi, mimi nitakuwa nakuja hapa kama home tu, au sio?
Okay, hivi labda tuzungumzie hivi baada ya kuzungusha hivi katika mazingira, ni kitu gani ambacho umekiona afu na kimekushtua zaidi?
Cha kwanza niseme ujue kwanza niwapongeze walimu ambao wanawafundisha wanafunzi. I say da, kwa sababu unakuta hata wazazi wenyewe saa zingine hawana moyo kama walimu wako nao. Ukiona mtu anakaa na mtoto yuko kwenye hali kama hii, mlemavu, anamfundisha kusoma, anaanza kuandika herufi ya kwanza mpaka ya mwisho. Da, bana. Kwa sababu tunaona watoto wengine wako majumbani tu, wapo watu wazazi wamewasahau, wapo tu majumbani. Kwa cha kwanza niwapongeze sana walimu, lakini pia nimeona kuna jamaa yule anaitwa nani, ana kitabu chake. Sisi wenyewe tuko fresh wazima, lakini hatuna hata vitabu, lakini jamaa ameandika kitabu chake kipo, so yani mpaka mwenyewe nimeshtuka hisa.
Leo ukipewa nafasi ya kushauri jamii kuhusiana hivi na mazingira ya hapa, hivi ni kitu gani hivi ambacho hivi utakishauri jamii?
Cha kwanza labda nafikiri jamii pia iamke. Kuna watu ambao kuna watu wana uwezo mkubwa sana. Nafikiri sisi tuna uwezo mdogo tu ambao tunajichanga changa tu ili mradi vipatikane vyakula, lakini kuna watu wana uwezo mkubwa sana ambao wanaweza wakafanya majambo makubwa na hao watoto wakaendelea kufurahi.
Naitwa Zawadi Nsigala, ni mmoja kati ya watoto wanaolelewa katika kituo hiki cha nyumbani. Napenda kutoa shukrani kwa wadau ambao wametusaidia hapa kituoni. Hii imekuwa ni ajabu sana kwangu kuona Watanzania ambao wanajitoa kutusaidia sisi. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiona Watanzania wako nyuma kutusaidia sisi walemavu. Kwa hiyo hii ni ajabu sana kwangu na nashukuru sana, na Mungu awajalie pale nilipopungukiwa. Asante.
Asanteni sana kwa ujio wenu, tunashukuru sana. Kitu mlichokifanya msione kama ni kitu kidogo. Kwetu sisi ni kitu kikubwa sana, mmeonyesha sapoti kubwa sana. Natoa shukrani kubwa sana kwa wale ambao walikuja kwa mara ya kwanza wakaguswa na hali ya watoto wetu hapa kituoni, na sasa hivi wameamua kukusanya wadau wengine kuja kujionea ni hali halisi gani ambao watoto walemavu wanapitia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wadau wote ambao mmekubali kushiriki pamoja nasi na mmejitoa kwa hiki ambacho mmetoa. Wadau wengi wamesema ni kitu kidogo, ila sisi tunashukuru sana sana sana, ni kitu kikubwa sana kwetu. Ni kweli tuna changamoto ya vitu vingi sana hapa kituoni, hususani wheelchair za kutembelea watoto. Watoto wengi wanahitaji kunyanyuliwa tu. Kwa hiyo kama wadau bado mtakuwa mpo pamoja na sisi na mnapenda kutusapoti, basi tunapenda sana kuongezwa labda wheelchair. Kuna mahitaji mengi, chakula pia, kwa sababu tunajitegemea sisi wenyewe sasa kwa kuendesha watoto na kila kitu. Kwa hiyo tunahitaji vyakula, hizo wheelchair, kuna pampers, kuna mahitaji mengi kweli ambayo tunahitaji. Kwa hiyo kila mlicholeta hapa kwetu sisi ni muhimu sana, sabuni, mafuta, kila kitu ni muhimu. Kwa hiyo tunasema asante sana, tunawatakia kila la heri huko majumbani kwenu mliko, mguswe zaidi na zaidi na muendelee kuhamasisha watu wengine wajue uwepo wa walemavu na wajue kwamba walemavu si kitu tu, yani sio Ni hasara au ni nini. Walemavu pia wana vitu vyao ndani ya maisha yao, wanaweza kufanya kitu kikubwa kama alivyofanya Zawadi kuandika kitabu na kadhalika. Asanteni sana.